Ujumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa unaanza ziara ya siku 4 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujumbe huo wa watu 15 utakutana na mamlaka za Kinshasa na kutembelea mji wa mashariki wa Goma uliopo mkoa wa Kivu Kaskazini. Ziara hiyo inajiri wakati ambapo kundi la waasi la M23 linazidi kuimarika katika mashambulizi yake dhidi ya wanajeshi mashariki mwa DRC. Mbelechi Msoshi anaripoti kutoka Kinshasa.
Jana usiku ndo ndege yaliyosafirisha wajumbe hao yaliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa. Wanamemba hao wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wanapanga leo kuanza mazungumzo na wanasiasa na kisha kesho kwenda jimboni Kivu Kaskazini kuangalia vipi kumaliza haraka ghasia. Nicolas de Riviere, mwakilishi wa Ufaransa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambaye anaongoza ujumbe huu, ameambia vyombo vya habari ya kwamba ni muda makundi yote kujiunga na mchakato amani ulioanzishwa.
Donc le Conseil est venu ici en République démocratique du Congo adresser un message assez clair qui est que nous sommes à vos côtés, nous sommes là pour vous aider.
Baraza limekuja hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ujumbe uliokuwa wazi. Tupo upande wenu, tupo hapa ili kuwasaidia.
Il est important d'agir, il est important que les groupes armés, quels qu'ils soient, cessent leurs activités, que tous participent au processus politique, que les groupes étrangers se retirent, que les groupes soutenus par l'étranger se retirent aussi, et que la paix revienne enfin en République démocratique du Congo.
Ni muhimu kuchukua hatua. Vikundi vyenye silaha vyote viache shughuli zao na kushiriki katika mchakato wa kisiasa. Makundi ya kigeni na yanayoungwa mkono na nchi za kigeni yaondoke ili amani irejee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanadiplomasia hao wanafanya ziara hii wakati kundi la M23 linaendelea kudhibiti sehemu nyingi za jimbo la Kivu Kaskazini licha ya kuwekwa kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa, hali ambayo inasababisha raia wengi kujiswali kama kweli Umoja wa Mataifa una nia kusaidia Kongo. Huyu hapa ni Eric Bwanapua, mmoja wa waathirika wa vita mashariki mwa Kongo.
Wanakuja hapa ya kwanza, kama kweli hawakuja kuleta amani wala kuambia au watu wahuni wa M23, hawa watu hakuna lolote ambao wanakuja kufanyia. Na wazi wazi katibu mkuu wa UN ye mwenyewe alisema ya kwamba M23 ina vikosi vya nguvu na ina silaha za kigeni, silaha ambazo ni za nguvu sana. Ingelikuwa wazalendo leo M23 ingekuwa inafika karibu Kinshasa.
Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inataka wajumbe hao wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuadhibu nchi zinazovamia Kongo ikiwemo Rwanda, tuhuma ambazo Rwanda inaendelea kukanusha. Jean-Jacques Elakano ni mshauri wa Rais Felix Tshisekedi.
Tunasubiria wale ambao waliotuvamia wapewe masanction. Kila mtu na kuku na ndege anajua Kongo inavamiwa kama inavyofanyika Ukraine. Sidanto, Umoja wa Mataifa inamtaja Urusia kama mvamizi na kumtilia masanction. Wafanye hivyo hivyo pia kwa Rwanda, na tunawaza ya kwamba kuja kwao ni message ya kwamba Umoja wa Mataifa imesikia kilio na sauti ya Wakongomani.
Tangu kuzuka upya kwa kundi la M23 ambalo linapambana na jeshi la taifa tangu Februari na kuonekana kuwa na nguvu zaidi, maelfu ya raia wa mashariki mwa Kongo wanaendelea kuhama makazi yao na kuhitaji msaada wa dharura.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi. Watu 7 wameuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa katika shambulio lililotokea katika mji wa Hamburg kaskazini mwa Ujerumani. Polisi wanasema mtu aliyekuwa amebeba silaha anaaminika kuwa amekufa. Bado haijafahamika ikiwa mshambuliaji huyo ni miongoni mwa waliokufa ama ni watu 7 kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya Ujerumani. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Die Polizei ist gegen 21:05.
Ni msemaji wa polisi akielezea jinsi walivyopata taarifa jana usiku na kufika eneo la tukio.
Die Polizei ist gegen 21:05.
Polisi nchini Ujerumani wakilizingira jengo mashambulizi yalipotokea. Msemaji wa polisi katika mji wa Hamburg amesema uchunguzi unaashiria kuwa mhalifu anaweza kuwa alikuwa ndani ya jengo lilipotokea shambulizi ama ni miongoni mwa waliokufa, kwani hakuna viashiria kwamba alikimbia. Ameongeza kusema kuwa maafisa wa polisi walisikia pia mashambulizi yakitokea katika ghorofa za juu mwa jengo hilo. Sababu za shambulio hilo lililotokea katika ukumbi wa Mashahidi ya Yehova bado hazijafahamika. Hata hivyo, polisi wameutaka umma kutosambaza taarifa zisizo na uhakika juu ya shambulio hilo. Mara tu baada ya shambulio kutokea, wakazi wa jirani wa eneo hilo walitakiwa kutotoka nje ya nyumba zao kupisha operesheni iliyokuwa ikifanywa na polisi. Picha za video zimeonyesha polisi wakiwasindikiza watu kutoka katika ukumbi shambulio lilipofanyika na wengine kuingizwa katika magari ya wagonjwa na kupelekwa hospitali.
Taarifa yake Halima Nyanza.
Ripoti ya shirika la kutetea haki za kibinadamu la Migrants Rights limesema mamia ya wasichana kutoka barani Afrika, hususan Afrika Mashariki, wanaofanya kazi za nyumbani katika mataifa ya Kiarabu wanadhulumiwa kingono, kunyanyaswa, pia kulipwa mishahara duni au hata mara nyingine kufanya kazi kama watumwa. Wasichana kadhaa ambao wamerejea kutoka mataifa hayo pia wamethibitisha mateso wanayoyapata. Wengine wanadai kufanya kazi katika mazingira magumu. Hata hivyo, vilio vyao havisikiki kwa sababu mataifa mengi katika kanda hii hawana ofisi za kibalozi katika mataifa yote ya Kiarabu. Robert Kiptoo amezungumza na Asia Abdalla ambaye alikuwa akifanya kazi nchini Saudi Arabia kabla ya kutoroka kutoka kwa mwajiri wake kutokana na mateso.
Nimetafuta pasipoti hapa nimeipata, lakini nimeipata kwa shida. Nikaikaa kama vile mwezi, nikafanya naenda Saudia.
Mkasafiri kutoka hapa kwenda Nairobi. Nani aliwapeleka Nairobi?
Palikuwa msichana hivi kama ilikuwa jina yake Mario, ndo alitupeleka. Pasipoti alikuwa amezishika yeye. Nilikaa miezi miwili kutoka Nairobi tukaelekea Saudia.
Maisha ukapelekwa kwa nani na kazi ya aina gani ulikuwa unafanya?
Ile nilipofika bosi ndo alinichukua kwenye ndege. Bosi wangu ndo mwenyewe alinitumikisha kwa nyumba yake mpaka miaka 4.
Ulikuwa unafanya kazi ya aina gani?
Nilifanya kazi ya ndani ya kukoropa, ya kukosha vyombo, ya kufua, ya kulea, yani ya kushika watoto vizuri.
Kwa ujumla maisha huko ulipokuwa ukifanya kazini ilikuwa namna gani?
Alinidhulumu ile alikuwa na mimba, akanipeleka mimi kwa ndugu yake. Kumbe aliniandikisha kwa ndugu yake, nikatumikia kwa ndugu yake. Ile kunipa ile pesa ya mwaka mmoja, nifike napeleka wazazi. Nikaipeleka kwake juu ya nipelekee nayo kwa wazazi wangu. Pale kwa sina bosi. Ule alinileta kutoka Burundi kunipeleka kule Saudia.
Alifikishwa kwa wazazi wako?
Hakuifikisha. Mimi nikamwambia siwezi kutumika kwa hii nyumba yako. Akaniambia mimi nilikununua kwa pesa. Nilikununua kwa pesa ndio maana siwezi kupa hela yako juu nimemnunua kwa ndugu yangu pesa. Lazima ile pesa ulileta hii ndio ni ya kwangu.
Kwa hivyo ukapoteza mshahara wa muda gani?
Mshahara wa mwaka mmoja ndio nilipoteza.
Na baada ya hapo uliendelea kusalia hapo ama ukatafuta kazi kwingine?
Sikuendelea. Alikuwa na pasipoti yangu kafika natoroka, nikatoka nje akanishika polisi. Polisi kunishika ndio ikanipeleka kwa hiyo ofisi. Ikikamata polisi na kupeleka kwenye ofisi. Akisha kupeleka kwenye ofisi, ofisi ndio ina kutafutia hizi nani pasipoti na kutafutia tiketi yani ufika unakuja ku Burundi.
Uliishi huko kwa muda gani?
Nimekaa kama miaka 4. Kwa ofisi nimekaa mwezi mmoja.
Huko maisha ilikuwa namna gani hiyo kwenye hiyo gereza?
Hamna maisha mazuri kabisa, siwezi kudanganya. Maisha hamna gerezani.
Baada ya kukaa mwezi mmoja, nini kilitokea?
Wakatulipia hizo ndege na kufika hapa Burundi tukawa tumebanwa kwanza ya kunani ya hiyo pasipoti juu ya kuisha.
Wewe ungependa kuambia nini wasichana ambao wanataka kwenda kule Saudia kwenda kufanya kazi?
Unamwambia anakubisha, namuona huko Mongo. Unamwacha yeye mwenyewe pekee anaenda kujionea. Akienda kujionea hatakuja kuniambia Asia uliniambiaga kweli. Kule kwanza hauwezi kuongea na bosi mwanaume. Kuongea naye hivi macho kwa macho, muikae hivi muongee, hauwezi. Na nyumba itakuwa na kamera na vyote mkiongea bosi mwanamke anavisikia.
Moja kwa moja tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Martha Saranga. Tuanze na matokeo ya michuano ya Europa League kwenye mechi ambazo zimepigwa usiku wa kuamkia hii leo. Katika hatua ama raundi ya 16 bora, Bayer Leverkusen wameshinda 2-0 dhidi ya Ferencvaros na AS Roma wakachapa 2-0 ya Sociedad ya Hispania. Sporting Lisbon na Arsenal wametoka sare kufungana goli 2-2, huku Juventus ikishinda 1-0 dhidi ya Freiburg. Manchester United wakachapa 4-1 Real Betis, huko Fenerbahce wakipigwa 2-0 na Sevilla, na Shakhtar Donetsk wakasare 1-1 na Feyenoord. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena weekend hii kwa michezo kadhaa. Kesho Jumamosi, FC Bournemouth wao ni wenyeji wa Liverpool, Everton watawakabili Brentford, Leeds United wanacheza na Brighton Hove Albion, Leicester City ni wenyeji wa Chelsea, Tottenham watakuwa kimenyana dhidi ya Nottingham Forest, huku Crystal Palace wakiwakaribisha Manchester City, mchezo ambao utatangazwa moja kwa moja kupitia matangazo ya ulimwengu wa soka wa BBC Swahili kwa kupitia redio wa shirika. Jumapili, Fulham wapo nyumbani dhidi ya Arsenal, Manchester United wanaoalika Southampton, West Ham United dhidi ya Aston Villa na Newcastle United watakuwa kichuana na Wolverhampton Wanderers. BBC Ulimwengu wa Soka pia itakutangazia mchezo wa Fulham dhidi Ya Arsenal. Uongozi wa klabu ya Real Madrid umesema kwamba mpango wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kutaka kuwalipa ama kuwarejeshea gharama baadhi ya mashabiki ambao waliweza kuhudhuria mchezo wa ligi ya mabingwa mwaka jana si sahihi. Hivyo imeitaka UEFA kuwalipa fidia mashabiki hao wote. Taarifa hiyo ya UEFA itakuwa ikifanya hivyo kama sehemu ya jukumu la kimsingi kwa matukio yanayojiri viwanjani yakijitokeza pia na kusababisha maafa nje ya viwanja, na hiyo ilitokea katika dimba la Stade de France pale mjini Paris, Ufaransa. Jumanne wiki hii UEFA ilitangaza kuwa itarudishia fedha mashabiki waliokuwa na tiketi za mchezo wa fainali kati ya Real Madrid dhidi ya Liverpool Mei 28 mwaka jana. Na kufikia hapo, kwa kuhitimisha tu, huo ndio mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Martha Saranga.
Shukran Shadrack Mwansasu. Msikilizaji, umewahi kuendesha gari ukiwa umelewa ama unaliona jambo hili kuwa ni la kawaida? Ni kwamba watu wanaobainika kuendesha magari wakiwa wamelewa nchini Latvia wananyang'anywa magari yao. Hiyo ni sehemu ya adhabu, na kisha magari hayo yanapelekwa nchini Ukraine kama sehemu ya kusaidia vita vya taifa hilo jirani dhidi ya Urusi. Taarifa zaidi na Leonard Mubali.
Ama kwa hakika Waswahili walisema sheria msumeno. Tayari magari 8 ya watu waliokutwa wakiendesha huku wamelewa na kisha yakataifishwa siku ya Jumatano yalianza msafara kutoka mji mkuu wa taifa hilo la Latvia kuvuka mpaka na kwenda nchini Ukraine kusaidia vita. Magari hayo ambayo ni madogo katika msafara wa kwanza wa kupelekwa nchini Ukraine yalionekana yakiwa yamepakiwa kwenye magari makubwa yakiwa yamefungwa vilivyo, huku msako ukiendelea kwa wale watakaobainika wanaendesha magari huku wakiwa wamelewa. Bunge la Latvia lilipitisha sheria hiyo mwezi uliopita kwa lengo la kuyapeleka magari hayo kusaidia hospitali na jeshini kwa yale yatakayoonekana yanafaa kuweza kutumika katika jeshi la Ukraine. Mwaka jana taifa hilo lilibadili sheria ambapo madereva wanaobainika kuwa na kiwango cha ulevi cha miligramu 1.5 ndani ya mililita 100 za damu zao katika upimaji tofauti mara tatu watanyang'anywa magari yao na kuuzwa na serikali ama kama hivi sasa kutolewa kama msaada kwa Ukraine. Latvia ni moja ya mataifa yenye tatizo kubwa la ulevi barani Ulaya na madereva wanaendesha huku wakiwa wamelewa, ambapo inakadiriwa kupatikana matukio ya namna hiyo 3500 kila mwaka. Hata hivyo, kutokana na mwenendo wa ukiukwaji wa sheria hiyo kwa madereva, taifa hilo limeahidi kukabidhi idadi kubwa zaidi ya magari kila wiki na kuwa na misafara ya mara kwa mara ya kuyasafirisha magari hayo kwenda nchini Ukraine. Magari yaliyokwisha wasilishwa katika zoezi hilo la awali yana thamani ya dola 16,500 kwa mujibu wa tovuti maalum ya Latvia ya Delfi. Lakini katika zoezi hilo vituko haviishi, ambapo mmoja wa waliotaifishwa gari lake alikabidhi gari hilo huku akiwa amelifunga bendera ya Urusi. Hata hivyo, kwa wengine waliopoteza magari yao, huenda uchungu wa kupoteza vifaa hivyo vya usafiri utawapata baadaye sana na kuja kugundua kwamba hawana magari baada ya ulevi kuwaisha.
Taarifa yake Leonard Mubali. Msikilizaji, swala la afya za wachezaji hususan wa soka wawapo uwanjani limeibuka upya wiki hii kufuatia mlinzi wa klabu ya ligi kuu huko Ivory Coast Racing d'Abidjan Mustafa Sila kuanguka ghafla uwanjani na muda mfupi baadaye kufariki dunia wakati akikimbizwa hospitali. Hicho ni kifo cha tatu katika ligi kuu ya nchi hiyo ndani ya miaka 4. Huko Afrika Kusini, mashabiki pia wanaomboleza kifo cha kiungo wa klabu ya Richards Bay Siphamandla Mtolo aliyefariki dunia baada ya kuanguka ghafla uwanjani Jumanne wiki hii. Matukio haya yanarejesha kumbukumbu ya kifo cha Sheikh Tiote huko China mwaka 2017. Sasa katika gumzo asubuhi hii tunadadisi usalama wa afya za wachezaji upoje na masuala ya kuzingatia kuhakikisha usalama huo. Nimezungumza na Daktari Abdalla Kadenge akiwa Mombasa, Kenya, akihudumu pia katika klabu ya Bandari, na Edna Lema, mchezaji wa zamani wa soka, kwa sasa ni kocha. Anaanza kueleza mambo yanayozingatiwa.
Kumekuwa na utaratibu wa kupima afya za wachezaji mwanzoni mwa ligi, kujua afya ya mchezaji kabla hajaanza kwenda kwenye mashindano husika, kwenye ligi na mashindano mengine ya kimataifa. Bado tumeendelea kushuhudia matatizo, labda wachezaji wanaanguka viwanjani, tumeshuhudia vifo pia, maanake hatuwezi kusema ni vifo peke yake, lakini pia kuna wachezaji ambao wanadondoka, pengine wanaisha hospitali, wanawaiwa, wanakuwa wako salama. Kwa uzoefu wangu ambao mimi nimecheza mpira, sasa hivi ni coach, kuna namna ambavyo tunapaswa kuboresha Kwa maana kwamba kuwa ni jambo la mwendelezo, kwa maana mchezaji anaweza akapimwa leo akaonekana ni mzima, hana shida yoyote. Kwa hiyo sisi kama binadamu, pengine kuna mtu ana ugonjwa ambao hajazaliwa nao, yani unaweza kumtokea muda wowote.
Imeshawahi kukutokea ukawa hujisikii vyema, na ukiwa hujisikii vyema unaweza kusema na ukasaidika, ama hadi pale maamuzi yatakapochukuliwa na wasimamizi ama wataalamu?
Yes. Mimi nafikiri kuna namna ambayo hatuliweki serious kwenye hili jambo. Kwa mfano, mchezaji anaweza akaamka leo labda siku ya mchezo akasema labda yuko tayari kucheza mechi, lakini anaweza akaingia uwanjani pale akacheza dakika 10, 20 akawa anajisikia vibaya, watu wakampa tu matibabu ya hiyo tunasema first aid, tukamwona mchezaji labda ana nafuu, baadaye tukaona amerudi kwenye hali yake ya kawaida ili kwenda kuchukua vipimo vikubwa. Nafikiri shida nyingine iko hapo.
Unachokieleza kimeshawahi kukutokea ukiwa uwanjani ama kabla ya kwenda uwanjani, afu ukafanyaje?
Yes. Iliwahi kunitokea na baadaye nilitoka nje ya kiwanja nikapatiwa matibabu nikaonekana niko sawasawa, lakini baadaye nikaja kurudia tena nikaonekana bado tatizo lipo, hasa napokuwa kiwanjani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nasema ingekuwa ni labda ni jambo la mwendelezo kuona ni jinsi gani naweza kuokoa maisha ya hawa wachezaji.
Daktari, ni yapi mahitaji mahususi ya kiafya kwa mwanamichezo akiwa ni mchezaji wa kandanda?
Katika klabu yetu huwa kuna mambo ambayo tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kabla tusajili mchezaji yoyote, kwanza mpaka tumfanyie utafiti wa kiafya, ambao huu utafiti unahusiana na kwanza kujua afya yake, tunachukua historia yake ya kiafya, ambapo tunamjadili kuhusu yeye mwenyewe, kuhusu maradhi yale ambayo yashawahi kumfika, kama anaugua pengine maradhi yale tunasema magonjwa sugu. Tunachukua historia pia yake yeye mwenyewe kifamilia, ama pengine kama pengine ashawahi kulazwa. Tunajaribu kuingia kwa kindani, hata jambo lile pengine angekuwa amesahau, tunajaribu kumkumbusha kwa kumuuliza maswali. Tunashuku kitu chochote.
Daktari, hayo yanafanyika mara kwa mara au?
Tuna kitu tunaita season, eh? Hizi ligi zinazochezwa huwa kuna season, pre-season, alafu na kuna ile sasa wakati wanamichezo wanaendelea, wako katika michezo wanaendelea na michezo. Mara nyingi tunafanya na mid season, kuna wakati wakibreak kidogo tunawafanyia test, ijapokuwa sasa hatutafanya zote, lakini tutafanya baadhi kulingana na vile yeye mwenyewe wakati alipokuwa kwa uwanja akicheza hii mchezo wake kivipi. Huwa tunawamonitor on daily basis.
Edna, umesikia maelezo ya Daktari Kadenge. Ni kwa kiwango gani mahitaji haya huzingatiwa kwenye soka wakati ukicheza na hata wakati ukiwa kocha?
Mi nafikiri naweza kuyapa 50% anaweza akawa anafanyika, kwa sababu ishu sio kufanyika, yanafanyika kwa kiwango gani?
Kwa kiwango gani?
Kwa sababu uwezi ukawa inawezekana pia umepitia historia ya mchezaji kutoka kwenye familia au kwenye mwenyewe maisha yake, lakini mimi nafikiri hiyo haitoshi. Ndio maana nikasema kwamba tangu mwanzoni hili jambo linapaswa lifanyike mara kwa mara, kwa sababu hata kwenye maisha tu ya kawaida kuna mtu anaweza akawa ameamka hayuko sawasawa, wewe ukaendelea na programu zako kwa sababu ulishamfanyia vipimo ukiamini kwamba huyu hana tatizo lolote la kiafya. Kama ambavyo umesikia juzi tumempoteza mchezaji, alikuwa anasumbuliwa tu na kichwa, kusikia kizunguzungu, ameondoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo tunapaswa kuvifanyia kazi, tufanye check up pengine kila wiki au kila mwezi, inaweza kasaidia kupunguza, kwa sababu kuna matatizo mengi. Wachezaji wengi wanaishi kwenye mazingira magumu, kama tunavyofahamu kwamba familia za mpira nyingi sio familia ambazo zimetoka kwenye familia za kitajiri. Kwa hiyo pengine wachezaji wanakuwa na msongo wa mawazo, wanakuwa na vitu vingi kichwani, unaweza ukaona wako kiwanjani lakini hawako sawasawa kichwani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya muhimu vya kuvifuatilia, kujua namna ya kutatua hayo matatizo. Pia kwa wachezaji kutumia dawa, yani sasa anaposikia jambo baya au kujisikia vibaya, akawa anapata tu matibabu kutokea kwa mtu yote, mtu anaamua tu. Unajua wakati mwingine wachezaji wanakaa kempu,
Aha, yani ile amesikia tu naumwa kichwa, basi anatafuta dawa za kupunguza maumivu anajinywea.
mchezaji anaishi kempu. Yes, mchezaji yuko kempu anakaa na dawa chumbani kwake, kwamba akisikia kichwa kinamuuma, akisikia anajisikia si shingo, anachukua dawa tu akiamini kwamba ni dawa ya maumivu, anameza.
Bila shaka kuna maadili fulani na taratibu ambazo kama mwanamichezo ambaye unafanya hili jambo kama sehemu yako ya kazi huwa unapaswa kuyazingatia, ikiwemo matumizi ya dawa kuholela ama kujihusisha na baadhi ya starehe ama shughuli fulani fulani.
Ni semina zinatakiwa kutolewa kwa wachezaji.
Kwa namna gani wachezaji wanazingatia?
Zingatia kwa 100% au 80% ni ngumu, kwa sababu vile ni vitu ambavyo wanavipata kwenye semina. Swala la kujiuliza hizo semina zinafanyika kuhusu watu ambao watiba, wachezaji wenyewe kujiweka mbali na madawa, kunywa dawa ovyo, kwa sababu sisi tunaamini kila mtu anayesikia maumivu mahali anapaswa kunywa dawa, kumbe wakati mwingine ni maumivu ya kawaida ya kupita.
Lakini kuwa na mazoea, mtu anajisikia kuumwa, anaenda duka la dawa, anachukua dawa anakunywa, daktari wa timu hajui, au pengine anakosa uangalizi sahihi. Kwa hiyo ni semina ambayo inatakiwa itolewe kwa wachezaji pamoja na hao wahusika, kwa maana watu wa tiba, kuona ni jinsi gani tunaweza kuzuia hiyo.
Kwa kiwango gani ninyi madaktari mnahusishwa kwa karibu sana na hizi taasisi za michezo kama vile kutoa ushauri? Umesikia Edna anasema hapo masuala kama ya semina juu ya masuala muhimu ya kuzingatia.
Kwa ufupi, sisi wenyewe madaktari ambao pia tumejitolea kwa kuingia kwa kusaidiana na wanamichezo, hatungojei tupelekwe na mashirika.
Naam, msikilizaji unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa nyingine kwa kina. Halima Nyanza amesimamia matangazo haya kwa niaba ya wengine wote.